Tena wasipige barabara 5 kilometers. So nimeongea na waziri pale na nimesema tutaanzia kule Leshuta mahali, kama sio Leshuta wewe ungekuweko hapa. So tumekubaliana na Soipan, Soipan amesema tuanze na Leshuta. So waziri, tafuta milioni 5 tupeleke Leshuta kwanza, ndio tujenge jenge. Nasikia kuna dormitory nataka nini ile, kuna maneno inaendelea huko, tafuta 5 million alafu utafute another 10 million ulete kwa hii shule sasa ya hapa, kwa sababu ni kidogo, tuanzishe ndio tuende mbele pamoja. So na nitarudi hapa tena, tunaelewana watu wa Leshuta? Mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Hapa Narok ni nyumbani kwetu sote, na mjue ya kwamba tutatembea hii safari pamoja na nyinyi. Sisi tunaamini kwa uongozi ya kina mama, na mimi ni sapota mkubwa ya kina mama, na endeleeni hivyo. Si mumesikia chairman wetu wa chama ni mama anaitwa huyo mrembo huyo anaitwa Cecily Mbarire, huyo ndio chairman wa chama, na mumesikia bila amesema, ndio mjipange na huko mbele sasa muongeleshe vizuri, si ndio? Lakini nilikuwa na keti hapo, jamaa mwingine akaniambia, si unisaidie namba ya huyu mama. Nikamwangalia, nikamwambia, wewe unataka kusimama? Akasema hapana. Huyu mama kwani ameolewa? Sasa, please, huyo ni bibi ya mtu. So nyinyi vijana wacheni hiyo story. Wewe kama unatafuta simu ni kwa sababu unataka kusimama kura, wachana na mambo ingine. So otherwise, mi nashukuru sana, nimefurahi sana kuwa hapa Narok. Mjue tunawapenda, tunawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much. God bless you.